Okay bana, leo hii tunakutana na Bibi Fei. Bibi Fei anamwashia moto, Ali anakuambia hivi, kafanye vipimo vingine na uje na majibu yaliyo sahihi kuhusiana na wewe ni ndugu wa Basil. Kisha bibi yule Ali baada ya kusikia akamwambia sasa inatosha. Inatosha bana. Basil, ongea na mwanamke wako, la sivyo utanikosa mimi maisha yako yote. Tafadhali naomba niondoke. Akampola mdogo wake ile simu kisha akaondoka zake. Naye yule mama Rihabu akaona sio mbaya naye amfuate mwanaye, akabaki sasa bibie huyu Fei pamoja na Basil. Basil akabaki tu amebaki anasikitika mwenye, ila bibi Fei akamwambia sikiliza Basil wangu, nakupenda sana. Najua huwezi kunielewa ni nini nachotaka kwa maisha kwa sasa hivi, ila niamini, ukweli wote nitakuja kuambia mbeleni. Wewe kuwa tu mpole, ila ukweli nataka kuja kuonyesha kwamba ni wewe na Alia ni ndugu ama ni vipi. Sitaki umkose dada yako kwa sababu yangu mimi. Fanya maamuzi yako mwenyewe. Tafadhali Basili, nakupenda sana. Kisha bibie yule akamtazama tena Basili kwa jicho la upendo, kisha akambusu. Basili bwana akalegea lege kwa lile busu, kisha akamwambia kwaheri, naomba niondoke. Akaondoka zake, akamwacha Basili pale, akafunga zake mlango. Bibie huyo akasepa zake. Sasa bwana Basili akabaki tu mwenyewe amedua kwa nje bana, huku nakutana na bibie yule akamechukua zake gari ataka kuondoka. Ile wakati anataka kuondoka tu akakutana na bwana Jawad, anambia habari yako vipi, mzima? Natumai umezisikia habari za Basili. Ila Jawad anashangaza sana, imekuwaje umeweza kumsaidia Basili kuweza kujua ukweli? Eti Basili, Jawad nakuuliza. Ila Jawad anamwambia sikiliza, tusubirie tujue nini ni Basili anachotaka kufanya. Labda anataka kuona nyinyi wawili mkiwa mnagombana, hatuwezi jua. Akamwambia unasemaje wewe? Akamwambia ndio ukweli nao kuambia. Wewe kuwa mpole, tazama mchezo anaocheza Basili. Akamwambia ila wewe Fei ni mwanamke wa ajabu sana. Yaani upo kwenye hii familia kwa ajili ya kulipiza kisasi. Hicho kisasi kitakusaidia nini? Kati ndio kuzuzana zana bana huyu bibie. Ule mwamba Jawad bana akaendelea kuulizia jibu lake kwamba anampenda ama ni vipi. Wakabaki tu wanatazamana tazamana wewe. Ila huku bana hisia za mapenzi kwa zidi kuwatawala hawa wawili, Bwana Jawad pamoja na bwana na bibie Fei bana. Kati anaendelea kuwashana moto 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 anashana Bibie akamwambia sasa sikiliza, mimi sipo hapo kwa ajili ya kisasi. Nipo hapo kwa ajili ya mpango wangu. Lakini bwana Jawad alizidi kuomba jibu lake ni vipi? Ukweli wangu utaniambia lini? Utaniambia lini unanipenda? Najua upo kwa Basili tu basi. Tafadhali Fei niambie, unanipenda mimi au unampenda Basili? Wakati anazidi kuchochea moto bana hapo. Chochea moto, chochea moto, anazidi sasa kutongoza swaga tena. Bwana Basili akatokea bana. Basili kutokea akafumania Bibi Fei pamoja na bwana Jawad wakipigana mabusu. Bwana Basili alishiwa na pozi.